Wa rais ambaye alikuwa ni mtu mkabila, akikuja hapa Mbeere anasema kura ya Wambeere ni kidogo, Wambeere hawana shares katika serikali. Akikuja hapa Mbeere anasema nyinyi Wambeere hamfai kupata barabara za lami. Akikuja hapa Mbeere anasema Wambeere wasipate stima. Akikuja hapa Mbeere anasema Wambeere wasipate maji. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ndio tukaleta mswada katika bunge, tukasema aondoke. Ndio mtoto wenu Profesa Kithure Kindiki akakuwa naibu wa rais. Rais alifanya vizuri kupatia mtoto wenu naibu wa rais ama alifanya vibaya? Na ndio naye rafiki yetu Ruku akakuwa waziri. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Rais amewafanyia heshima kubwa, akawapatia naibu wa rais ambaye ni mtoto wa nyumbani, akawapatia Ruku ambaye ni mtoto wenu akakuwa waziri.
Mnapenda maendeleo? Mnataka kupata stima? Mnataka kupata barabara? Yule kiongozi ambaye ataweza kuleta barabara ni huyu leo hapa, sababu leo anaingia kwa serikali ambayo ni serikali ya Mheshimiwa William Ruto na serikali ambayo iko tayari kufanyia wananchi wa hapa kazi. Na ndipo nawaambia hivi wananchi wa Mbeere ya kwamba kiongozi wenu huyu leo ni kiongozi ambaye anawatakia mazuri, sababu wale viongozi wengine wanawaambia ya kwamba muwachague waende wakatafute serikali ingine.